Kabisa.
Eh, kaka, hali yangu ni mbaya.
Na ubaya wake uko pia mkiani, sasa napo inaongeza ubaya zaidi.
Eh, ni ubaya juu ya ubaya. Niko sehemu mbaya, nimekula chuma tatu leo, lakini sometimes kufungwa na Simba huwezi ukasikitika sana, kwa sababu ni Giants, ni sawasawa na wale Sevilla ama Getafe wakifungwa na Madrid au Barcelona wasikitike, basi basi tumefungwa sisi. Kwa hiyo sasa tulifanya makosa kidogo, tulitembea kidogo, wenzetu wakatumia na makosa kutuadhibu, na kwenye magoli yote ambao wamefunga Lugano, ukiutazama mchezo ni sisi tu wenyewe tulijichanganya, sio kwamba alitengeneza nafasi nyingi, walituchachafya sana, ni vile tu walikuwa na bahati kwenye hizo nafasi ambazo walitengeneza na wakapata magoli.
Ingewezekana kuongea na watu bodi ya ligi, zile mechi ambazo wangechezea Meja Isamuhyo zingehamishwa zingeenda kuchezwa Arusha. Maana mimi maono yangu naona kwamba Arusha ndio sehemu pekee Simba anaweza akachukua kombe la FA pamoja na ligi kuu, ila kama tutang'ang'ania kurudi Meja Isamuhyo, sababu miaka 4 yote tulikuwa Dar es Salaam tumekosa ubingwa wa ligi kuu pamoja na NBC wa NBC pamoja na CRDB. Kwa hiyo mimi naona ingekuwa vizuri zaidi mechi ingefanyika Arusha, sababu Arusha wanaonekana pako comfortable, hata wachezaji wanapocheza wanaonekana kwamba wako vizuri, washabiki wenyewe wako vizuri, upako huko Arusha mimi napoona, lakini tukirudi Dar es Salaam kama tutaanza kwanza moja tena.
Nimekalia chuma tatu, ushwari unatokea wapi kaka?
Sijakubali. Chuma tatu hauko shwari kabisa,
Eh, kaka, hali yangu ni mbaya.
na ubaya wake uko pia mkiani, sasa napo inaongeza ubaya zaidi.
Eh, ni ubaya juu ya ubaya. Niko sehemu mbaya, nimekula chuma tatu leo, lakini sometimes kufungwa na Simba huwezi ukasikitika sana, kwa sababu ni Giants, ni sawasawa na wale Sevilla ama Getafe wakifungwa na Madrid au Barcelona wasikitike, basi basi tumefungwa sisi. Au Arsenal ya mkanda West Ham sasa hivi West Ham wasikitike. Madaraja ni mawili tofauti, kwa hiyo lazima tukubali wenzetu walituzidi, walitengeneza nafasi ambazo walitumia, so quality yao imeamua mechi.
Wakati hayo unayasema sasa hivi, wakati kabla mjacheza ulikuwa hujayaona hayo bwana Isambuzi.
Sasa sio unataka nikubali kuolewa kabla ya kutolewa mahali? Haiwezekani.
Kwa hiyo sasa umetolewa mahari, unakubali.
Ah, sasa hivi si mchezo umechezwa, kwa tumeona wenzetu wametuzidi. Kwa lazima niseme ukweli, walituzidi ndio maana wametufunga. Kwa hiyo nisingesema eti jana juzi kwamba bwana yeye ama bwana sasa isingekuwa ni mchezo sasa ingekuwa ni mambo ya jinsi gani. Kwa hiyo tumecheza, tumeona wametuzidi kwenye nafasi ambazo wanatengeneza, so lazima tukubali.
Kwa hiyo unakubali na mimi kwamba sometime kimoyomoyo hata wachezaji wanakuwa wanajua kwamba naenda kucheza na majiant. Kwa hata kufungwa nafungwaga kabla hata ya mchezo hujachezwa, ila tu inatokea kama sare.
Ukisema hivyo ni kuwakosea heshima wachezaji ambao wanavuga jasho kila siku kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini ukweli ni kwamba hata kwenye ngumi, na ndio maana kwa Lugano umekuwa afisa habari wa masuala ya ngumi. Kwenye ngumi unataka mpigane watu ambao mna uzani uzito sawa, yaani kama 52 kwa 52, mtu kakuzidi labda pointi 5. Kwa hiyo sasa uzito wa Fountain Gate na Simba ni tofauti. Kwa sisi tulikuwa tunajaribu kupambana kuonyesha kile ambacho tuko nacho na tulikionyesha first half. Dakika 48 za kipindi cha kwanza watu tuliwaonyesha quality yetu kwamba tunaweza tukashikilia bomba na tukafanikiwa. Kwa hiyo sasa tulifanya makosa kidogo, tulitembea kidogo, wenzetu wakatumia na makosa kutuadhibu, na kwenye magoli yote ambao wamefunga Lugano, ukiutazama mchezo ni sisi tu wenyewe tulijichanganya, sio kwamba alitengeneza nafasi nyingi, walituchachafya sana, ni vile tu walikuwa na bahati kwenye hizo nafasi ambazo walitengeneza na wakapata magoli.
Ndio vile hata wenyewe pia hamkuwa na bahati.
Of course hatukuwa na bahati, na nafikiri ni kwa mara ya kwanza tumecheza mechi leo basi na kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Kwa hiyo lazima tukubali, yaani yote kwa yote Lugano lazima tufukie mbegu chini yote ili tuweze kupambana na matunda ambayo yataota hapo mbeleni.
Kwa hiyo unakubali kwamba Simba walikuwa bora, na ubora ulikuwa upande gani? Au mwenyewe unaweza ukasema kweli Simba sehemu fulani walikuwa bora sana?
No, nafikiri eneo ambalo kwa bora ni eneo la pembeni, na ndio maana mabao yao yote yanatokea pembeni. Hakuna striker ambaye hata amepiga shot on target leo. Wote waliofunga ni wachezaji ambao wametokea pembeni. Chama anatokea pembeni, Gwe anatokea pembeni, Mpanzu pembeni kule. Tena hesabu zake alikuwa apige cross. Kama ndio hivyo tena cross dongo imezama ndani, ndio hivyo. Kwa sasa hatuwezi kusema eneo gani walikuwa ni pesa. Labda katika eneo la ulinzi kwa sababu walitubana na tukashindwa kutengeneza nafasi.
Ni kama mlimkamia sana Selemani Mwalimu, lakini Mwalimu akawaachia wengine nao wakafanya shughuli zao.
Sisi waga tukamii Lugano, sisi tunatengeneza mfumo ambao unasaidia kutengeneza balance kwa timu yetu. Kwa hiyo tulichokifanya hakikuwa eti kwa sababu ya Selemani Mwalimu, no, lakini tulitengeneza mfumo ambao ungetusaidia sisi kuweza kupata matokeo mazuri.
Kuna watu wanasema hawa Fountain Gate FC bwana ni kama wamekuwa na Nigeria wengi sana ambao daraja lao ni kama la wachezaji wa Tanzania tu, hawana chochote kipya. Ya, naendelea kumtafuta Mbuzi hapa, naona kidogo kapotea. Pengine anaweza karudi tena hewani au mafuta kwenye simu yake kwa maana ya chaji pengine imekatika, lakini kama atarudi tena hapa hewani tuendelee kupiga naye story kuhusiana na hicho ambacho kimetokea dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba wakibuka na ushindi wa
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ya, inawezekana chaji mafuta yameisha.
The number you are calling is not reachable at the moment.
Nilikuwa napiga story na Isa Mbuzi, afisa habari wa Fountain Gate FC.
Please try again.
Kikubwa sana ni kufahamu mara baada ya kupata kichapo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kumbuka kabla ya mchezo kulikuwa na tambo nyingi sana ambazo walikuwa wameibua kusema Simba wataenda kuwadhibiti, yani Fountain Gate walikuwa wanasema Simba hawezi kufurukuta mbele ya Fountain Gate FC, lakini wakati huo huo rekodi zilikuwa nasema katika michezo saba ambao walikuwa wamekutana Fountain Gate na Simba ni michezo miwili tu ambao walitoka sare, na umoja ni ule ambao Chasambi alijifunga, lakini mwingine ni ule mchezo wa kwanza kwanza wakati wanahama kutoka Singida Black Stars na wakahamia sasa kuwa Fountain Gate FC katika mchezo saba.
Haipatikani kwa sasa.
Ya, nilikuwa naendelea bado kumjaribu Isa Mbuzi, lakini naona hapatikani. Kwa hiyo katika michezo saba michezo mitano yote Fountain Gate walikuwa wamechapika mbaya, hakuwahi kuifunga Simba hata siku moja, na ndio maana nilimtafuta ili tuweze kuzungumza, lakini bahati mbaya katoka hewani kwa sababu pengine inawezekana chaji imekata na vitu vingine kama hivyo. Lakini moja kwa moja nataka hapa nimtafute hapa mtu kutoka upande wa Simba, pengine atuambie kuhusiana na jinsi ambavyo kaona mchezo ulikuwaje kwa upande wake. Shabiki, mwanachama au mtu yoyote azungumze kuhusiana na kile ambacho amekiona katika mchezo huo. Kwa upande wake ameionaje timu ya Simba? Hapa namtafuta mchungaji wa Simba, kama atapatikana hapa, ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi sana ndani ya Simba, pengine anaweza akazungumza chochote kuhusiana na mchezo huo. Mtafuta mchungaji wa Simba hapa ili tuweze kuzungumza naye, na niko naye hewani hapa na mchungaji wa Simba. Bwana mchungaji wa Simba, habari ya muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Bwana, tuko live kupitia Like Media hapa, tunataka tufahamu jinsi ambavyo umepokea ushindi wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Fountain Gate FC kwa upande wako.
Mechi ilikuwa nzuri sana, na kwa maono ambayo nayaona mimi naona viongozi wa Simba mechi zote zichezewe Arusha.
Ndio.
Yaani ingewezekana kuongea na watu bodi ya ligi, zile mechi ambazo wangechezea Meja Isamuhyo zingehamishwa zingeenda kuchezwa Arusha, maana mimi maono yangu naona kwamba Arusha ndio sehemu pekee Simba anaweza akachukua kombe la FA pamoja na ligi kuu. Ila kama tutang'ang'ania kurudi Meja Isamuhyo, sababu miaka 4 yote tulikuwa Dar es Salaam tumekosa ubingwa wa ligi kuu pamoja na NBC, kwa NBC pamoja na CRDB. Kwa hiyo mimi naona ingekuwa vizuri zaidi mechi ingefanyika Arusha, sababu Arusha wanaonekana pako comfortable, hata wachezaji wanapocheza wanaonekana kwamba wako vizuri, washabiki wenyewe wako vizuri, upako huko Arusha mimi napoona, lakini tukirudi Dar es Salaam kama tutalo kwanza moja tena.
Mbona kama mchungaji ni kama unaleta maono mapya tena ambayo pengine inaweza kafikirisha, kwani Simba hawajapata kikwazo Arusha?
Mechi ya Fountain, mechi ya TRA na Simba, ile mechi ni kubwa. Wachezaji wa TRA ni wakubwa walio wengi pale, wengi sana wanakuwa ni wa Simba, walitoka Simba, walitoka si Yanga. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni tight kuliko mechi yote. Na hata kama ndio maana kutaka Yanga mwenyewe alikuwa sare na wale mabwana. Sio swala la, lakini uwanja wa Arusha sasa hivi ndio unaonyesha ndio sehemu pekee Simba anaweza akachukua ubingwa akiwa kule. Hata hiyo mechi ya tarehe 3 ya Yanga tungehamishia Arusha.
Kwa unahisi